So Chino sasa hivi amekuwa akirelease ngoma zake, lakini before Chino alikuwa ana dance. Kuna vitu viwili ambavyo mimi huwaga vinanitatiza sana mimi na washikaji zangu ambao tukichill maskani. Ukiangalia kwenye biography za madansa kadhaa utakuta zimeandikwa pale choreographer, wengine wanakuwa wamejiandika madansa. Hivi vitu viwili mimi vinanitatiza sana leo, kwa sababu nimekutana na Chino ambaye ongelea game ya dance, Chino yupo hapa. Hivyo vitu viwili kati ya dancer na choreographer, wewe binafsi unakuwa unaelewa nini hapo tofauti yake?
Wako. Unajua hizo ni swaga za mtu ambaye anapenda kuzitumia, na choreography inamaanisha mtu ambaye anaweza kutengeneza step, ana create kitu au sio, anakitengeneza na kinakuwa. Mara nyingi watu wanapenda kuandika hivi kwa sababu ya kuwasaidia katika business zao. Hata mtu anapotaka kufanya naye kazi ajue kwamba huyu anafanya hichi na hichi mwenyewe, kwa ana budget, ana bargain naye bei nzuri, hata kama hajui kutengeneza atamtafuta mtu mwingine atamsaidia kutengeneza, lakini ili mradi kapata mchongo wake na.